Sasa anacheza kina anaondoshwa Che Malone.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu,
Fabrice Luamba anakataliwa, bado milikini wa kwao Zakaria Bensha.
Kikwete pamoja na Naibu Waziri Mheshimiwa Khalidu Ali Hamisi.
Sama Medahi ameanza nyuma, scoreboard bado ni bila bila. Mesala Melba, Ashraf. Mechi ya mbinu mno, mechi ya mipango mno. Sama jaribu kucheza mpira moja sasa, tiktaka kile anakataa. Ibrahim Jean anakataliwa, mpira unatolewa nje. Mechi ya mbinu mno. Mohamed Hussein Zimbwe anawatanguliza Simba ugenini, anawatanguliza Simba Jangwani, anakwenda kuwaduaza CS Constantine. Simba wanatangulia, Simba wanatangulia. Khadir Basof haamini kama mpira umeingia ndani ya kamba, haamini kabisa, lakini hii ni kuwatambulisha kwamba huyu ni mnyama ambaye yuko hapa. Simba wanatangulia. Tazama mipango ambayo ilikuwa imeanza taratibu sana, akaikewa Mohamed Hussein Zimbwe akasogea na kumwangalia mlinda mlango Khairuddin Bosof, akaiweka ile na mguu wake wa kushoto ukaenda juu na kutua katika zile net na kuwatanguliza Simba ugenini. Mnyama mkali anaunguruma popote pale, iwe katika pori kubwa Asadil Ghaba ama iwe Jangwani, lakini almuhimu ni Simba ambao wanatangulia katika uwanja huu wa Shahid Amloi. CS Constantine tayari amekwisha fika na kuchukua mali. Kule nafasi pengine Simba. Tazama Bensha wakati anaingia katika eneo lile, steli ambayo ameanguka pengine ni ya kumwambia mwamuzi kwamba nimefanyiwa foul, lakini ni fair challenge. Zakaria Bensha anafunga bao ikiwa ni bao lake la tano. Tazama mpira ambao ulikuwa unachezwa, ulikwenda kugonga nguzo, alijiweka mwenyewe Abdul Razak Hamza katika harakati za kuondoa ule mpira, alikwenda kujiweka mwenyewe Abdul Razak Hamza. Ndio bao lilivyo 1-1 katika dimba hili, 1-1 katika dimba hili Shamlo.
Na yale mazuri ya kwenu
Haya,
hasa hasa self discipline, self leadership, self awareness.
Abdul Razak
Hiyo tutachukua.
anauinua uwanja wa Shahid Hamdoi.
Mama mzazi wa mtoto Asimo Norbert aliyekuwa na ualbino ambaye aliuawa kikatili kwa kupigwa akiwa na umri wa miaka 2.5 na kukatwa kisha kung'olewa baadhi ya viungo, amekabidhiwa nyumba aliyojengewa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Kondoa katika eneo la Izigo.
Ukimya ambao ulikuwa umetawala ukiwa umeamka. Scoreboard ikisoma hivyo 1-1. Haya, cheza sasa pembeni huku, Kibu Dennis
Mwanahabari wetu Robert Mtigenzi ana taarifa zaidi.
jaribu kuingia nayo Kibu,
Kukabiliana na mwenyekiti wa UVCCM.
rusha mpira kwenye hatari, Fabrice Luamba Ngoma. Za dakika takriban 396 ndani ya klabu hii ya CS Constantine.
Tumefanya kazi hii, tumemaliza.
Cheza mpira moja mrefu akina anakataa Hoare Madush.
Kusema kazi hii hatujafanya sisi Umoja wa Vijana peke yetu.
Dakika chache imekwenda kubadili taswira ya mchezo huu.
Katika kila wilaya imepangwa kwamba itasambazwa mitungi ipatayo takriban 3,295 ili waweze kufikia sasa nishati safi zikiwemo nishati ya gesi.
Maelewano hayakuwa mazuri, pengine unaweza kusema hivyo. Haukuwa mpira hatari sana katika eneo lile, lakini mpira wa mwisho ambao umepigwa umekwenda pembezoni kabisa kule kwenye neti za timu ya Simba.
Serikali katika utoaji wa mitungi hiyo vyoendelea vinavyoendelea.
Hakika tumejikamilisha na tuko vizuri kuhakikisha kila mwananchi anakwenda kuhudumiwa na anakwenda kupata hii majiko ya gesi au mitungi ya gesi kwa bei hii ya ruzuku ambayo imepangwa.
Wanapata bao la pili CS Constantine. Ibrahim Dib nahodha huyo anafunga tena kama alivyofunga katika mchezo uliopita dhidi ya Sfaxien ya Tunisia.
Aisha Amebainisha kiasi cha fedha ambacho wananchi wanapaswa kutoa katika ununuzi wa mitungi hiyo.
Barabara ya Lindi kuuza kwa shilingi 41,000 na 650 bei ya sokoni kule itauza kwa shilingi 825,000.
Simba wanaduazo mapema sana kipindi hiki cha pili. Ibrahim Dib captain
Kwa hiyo ninaamini Watanzania walio wengi wanaweza kumajiko, wengi wataweza.
bado anakwenda kucheza ule mpira na wekundu wa Msimbazi, Shomari Salum Kapombe, Che Malone.
Asilimia ya kumiliki boli ya 57.5 kwa Simba, 42.5 kumradhi kwa CS Constantine. Simba ni 42 na mashuti ambayo yamepigwa ni 6 kwa Constantine, ni mawili kwa Simba. Osama Bedahi
Stand by, studio, stand by.
unatolewa tena nje, wanakwenda kurusha.
Stand by.
Ile kwamba sasa mwakani mchakato kamili ambao utakuwa na categories nyingi za kutosha utafanyika kwa ajili ya kuwapata mabest kwa mwaka huo, miongoni mwa mabest.
Chamo Fondo,
Kila mtu kwenye sekta hii ni the best kwa maana ya kazi, utalii, lakini wale best of the best kwenye kila mwaka tutawatambua.
Deborah Fernandez, Mohamed Hussein, Kibu Dennis Prosper jaribu kuondoka nao Kibu.
Hili linafanyika mwaka huu mmoja, idea ile ya tuzo.
Okejepha alikuwa anasubiri wakati anatengeneza mipango.
Kwa hiyo utalii na tuzo za utalii na vipaji, lakini kutakuwa na jina moja ambalo linagrant hizi tuzo ziweze kueleweka pia ndani na nje.
Kibu Dennis kati ni wake Khairuddin Bossof. Hii inaitwa kutesa kwa zamu. Kipindi cha kwanza kwa kwenye mashaka mno
Ni za shukrani, tunaita appreciation awards. Kwa hiyo kutakuwa na tuzo kubwa ambayo ni honorary award itatolewa kwa mtu of course ambaye vehicle ambayo inaendelea na kazi kwa hiyo amefanya mchango uliotukuka kwa ujumla wake.
kwenda kuchezwa foul na Kibu Dennis.
Nikiripoti kutoka Bodi ya Utalii jijini Dar es Salaam, Esther Sagaya, ITV.
Hodari Badush
Asante Esther Kasali kwa hiyo.
shacheza mpira huku, Shomari anakaa imara.
Wadau wa maendeleo kwa kushirikiana na serikali wamewataka wazazi wanaoishi na watoto wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi kuwafikisha haraka iwezekanavyo kwenye vituo vya afya ili kuunganisha na tiba mapema dhidi ya virusi hivyo.
Deborah Fernandez anakataliwa, umiliki na kwao Sala Laidin Chaine kwenda kucheza Feti Fela Tahir
Agnes Bernard anaripoti kutoka jijini Dodoma.
anazongwa na Shemalon, anaiacha ile Ware Badush
Mbali na kundi la wanawake nchini,
kataa. Fabrice Lungoma ameanza tena na Kibu
kundi la watoto kuanzia umri 0 hadi 14 linatarajiwa kuwa chini katika mapambano hayo.
anawekwa chini. Leonel Mbida
Hali hiyo imewafanya serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kuvalia njuga suala hili.
kwenda kucheza foul. Leonel Mbida Ateba
Takwimu za kitaifa ambazo zinatuambia kwamba watoto wengi bado hawajafikiwa, kundi la watoto wengi ambao
kutana na Ashraf,
kufikiwa na huduma za kiafya, kwa maana wale watoto ambao wamefahamu hali zao
manake amekwenda nje. Leonel Ateba
wamefikiwa kwa asilimia 73, wale watoto ambao
Mvua kama itanyesha vizuri.
alikwenda vizuri,
Licha ya hivyo, mimi nafikiri kama wakulima tumejiandaa vizuri.
lakini shoti yake inakwenda pembeni.
Katibu mabadiliko ya tabia ya nchi yanayoathiri kilimo,
Alifika Ashraf Bin Rahma. Jaribio zuri sana wanafanya Simba kupitia kwa Kibu Dennis.
maagizo ya upandaji miti, huku afisa uhamiaji akitoa elimu.
Uma meno akaachia pale pale katika miguu wachezaji hao wa CS Constantine. Mohamed Ben Sheira, kibendera kiko juu. Zakaria Binsha